Kwa hiyo nyie ndio mnaowafundishaga ndege kuzini, mnafundishaga bata jinsi ya kupandana, mnafundishaga ng'ombe. Kuna vitu vingine unakuta mtu anafundisha vitu vya kipumbavu vya kupuzi. Mnaendaga misituni, mbuga za wanyama kule kuwafundisha wanyama jinsi ya kumpanda jike. Kuzungumza machache ya kile ambacho natamani kukiweka sawa juu ya wanadamu ambao wanajiita wachungaji, lakini ukiangalia uhalisia kwamba uchungaji haumo ndani yao, kwa sababu mchungaji ni maisha, mchungaji ni mwenendo, mchungaji ni namna yako unavyoishi, namna yako unavyotenda, namna yako watu wanajifunza nini kupitia maisha yako. Kuna vijana ambao wako mitandaoni, wamekuja mitandaoni kuweza kupotosha jamii juu ya kile ambacho wanakiita ni semina ya ndoa, sijui ni semina ya ndoa, si ni semina ya kuwatenga wanaume peke yao, ili waweze kuwaambia uchafu na uovu ambao ukiangalia kiujumla hakuna kipya chini ya jua ambacho kimempasa mwanadamu afundishwe. Zaidi ni kufundishwa mema, ni kukumbushwa mema, lakini vitu vya ulimwengu huu vinavyohusiana na zinaa, vinavyohusiana na uchafu, hivyo mwanadamu pasipo hata kumfundisha. Ndio maana kuna mshairi mmoja alisema kwamba mfungie mtoto wa kike na mtoto wa kiume wakiwa wadogo kabisa, hawajui chochote, wakae miaka kadhaa, utakuja kukuta mtoto wa kike ana mimba, kwa sababu mwanadamu uovu afundishwi, uovu umo ndani yake. Kwa hiyo unakuja kuona hawa wanadamu ama wananchi, huyu anayejiita IPM na Masanja. Unajua vijana, msije mkacheza vibaya na neno la Mungu mkajisi kwamba na nyie ni wahubiri. Biblia ilishatabiri vitu kama hivyo, ilishatabiri vitu kama hivyo kwamba siku zinazokuja watu watapotosha watu sana, watawaambia vitu viovu sana na wakiwadanganya katika mambo mengi, lakini Yesu Paulo anasema kwamba nimewaombeeni nyinyi msiingie majaribuni, ama msije mkaenda katika njia ambayo itakuwa na madhara juu ya maisha yenu. Kuna semina ambayo ilikuwa inaendelea siku tatu nne tano zilizopita, Masanja wakiwa na IPM wamekusanya wananchi pale kuanza kuwafundisha jinsi ya kufanya zinaa. Mimi nataka niongee kitu kimoja, wananchi wanadamu. Wananchi wanadamu kwamba Masanja anasema kwamba tafuta hela. Tafuta hela uwe na nguvu za kiume. Hivi kweli mwanadamu ni nguvu za kiume? Mwanadamu ni pesa. Mwanadamu ni hela, ni mali, takataka za dunia hii, makaratasi. Ndio mwanadamu, ndio kujiona kama wewe ni mwanaume. Mimi naamini mwanaume ama mwanadamu ni kufanya vizuri, ni kufanya yakupasayo uyafanye. Wala mwanadamu au mwanaume sio hiki kinachoitwa fedha ama kinachoitwa zinaa. Sio kitu hicho. Mwanadamu ni akili. Akili ni uwezo mzuri wa kutatua mambo, uwezo mzuri wa kutenda jambo ambalo halina madhara kwako wala kwa jamii na kuzunguka. Hiyo ndio akili. Na ndio maana Sulemani wakati amemletea wale wanawake wanalia, huyu analalamika kama mtoto ni wa kwangu, huyu wa kwangu. Pale haikusema kwamba Sulemani walimletea kwa sababu tu ya mfalme au kwa sababu ya kwamba anajua kuzini. Hapana, Sulemani amemletea kwa sababu alijua mtu ana akili, na yeye alijua kwamba hili jambo naweza nikatatua kwa sababu ninazo akili. Na alipolitatua, Israeli nzima haikumshangaa Sulemani kwa sababu anajua kuzini, ana hela nyingi, ana mali nyingi. Walishangaa kwa sababu waliona hekima iliyomo ndani yake, ufahamu uliomo ndani yake, uwezo wa kutatua mambo ndio uliofanya watu washangae. Lakini wakina Masanja wanakuja mitandaoni, na mjue tu kwamba tunawajibu ama ninawajibu kwa sababu najua mngekuwa haya mambo yenu mmeyazungumza ninyi wenyewe private, msingeweka mitandaoni, tusingewajibu wala nisingewajibu wala nisingeongea chochote kusahihisha. Lakini nimekuja kujaribu kufafanua zaidi kwamba ubinadamu ama wanaume sio kuwa na fedha, mwanaume sio kuwa na nguvu za kiume. Wote tuna nguvu za kiume. Mwanadamu yoyote ana nguvu za yaani, madam anaweza akafanya kazi, ana nguvu za kiume. Nguvu za kiume sio takataka hizi za zinaa, sio takataka za kipumbavu hizi. Na hapo kuna wakati mwingine ameongea mtu mmoja alisema, hawa wanawake ambao wanajizini, wanajichua, au aidha amedanga, amefanya umalaya huko mitaani, kafanya umalaya sana, kazini na wanaume 10, 20, 30, 5, 6 ngapi huko, amekuja kuolewa na kijana ambaye hajuagi dunia ikoje ikoje, jinsi ya kuzinizini huko. Huyo moja kwa moja itaonekana ni kama huyo mwanaume hana nguvu za kiume, amezini na watu ambao wana namna nyingi za zinaa zinaa za hapa na pale. Huyu mwanaume akija kumwoa mwanamke ni vigumu sana kumridhisha, ni vigumu sana kuja kufanya kitu ambacho kitamridhisha. Tunaona sehemu ambayo ilikuwa sio ya kufika, lakini sema kwamba mwanaume ama umwanaume sio kiitwacho zinaa, sio kwani kuoa ama kuishi na mwanamke sio kiitwacho zinaa, sio kuzini ndio ionekane kwamba una nguvu za kiume. Mwanaume ni uwezo wa kutumia akili yako. Mwanaume ni akili, uwezo wa kutumia akili na kutatua mambo ambayo mtu mwingine hayawezi ama kwenye jamii ameshindikana. Huo ndio wanaume. Mwanaume ni akili, na akili ni uwezo wa kutenda jambo au kutatua jambo ambalo kwako halina madhara, lakini hata kwa jamii pia halina madhara. Wewe ndio mwanaume, utasema una nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni akili. Nguvu za kiume sio takataka za zinaa hizi. Masanja anasema kwamba eti mwanaume utafuta hela.
Huna hela ndio maana una nguvu za kiume. Ndio maana mtu akija akisema mume wangu nataka kitu fulani, ni malaya tu. Kwa nini asiende kutafuta hela naye? Kwa sababu wanadamu tumepewa ni msaidizi akakusaidia kutafuta hela. Wewe mwanaume umemuoa mwanamke huna hela, akakusaidia kutafuta hizo hela. Tia mtu akija akikwambia kwamba umepanga, anakwambia kodi imefika au mke wako nipe, mume wangu nipe, naomba kitu fulani. Mara ghafla nguvu za kiume zimesha. Ni utaira tu ambao unakuwa kusumbua kwenye kichwa. Ni utaira. Ni utaira, maana maandiko yanasema kwamba rizike na vichache tulivyo navyo, tulizike na vichache. Mwanadamu ishi kwenye uhalisia wako, una ionekane una, unavyo ionekane unavyo. Lakini sio tu uchanganyikiwe kwa sababu mwanamke amekujia kwamba mume wangu mimi leo nataka nikasuke, nikafanye. Yote ni umalaya, tukasuke ili weje? Ukasuke ili weje? Ukaweke wigi ili weje? Ili ifanyeje? Maana kuna wakati mwingine unaweza kukaa chini kwamba huyu mwanaume alikupenda wakati una wigi. Ulikuwa salama, tulikuwa vizuri tu. Umekaa naye kwa sababu ya miruzi barabarani humu na vinaweza kuwachanganya wanadamu na wanawake. Akishasifiwa mara moja tu kwamba mzuri, basi anatamani ajiongeze na manyoya ya kuku kwenye kope, aweke manyoya ya kuku, aweke sijui manyasi, yani anajiongeza ongeza vikorokoro ambavyo vieleweki. Siku ya siku huyu mwanaume anakuwa na mawazo kufikiria. Mbona wanasema kwamba ndoa za matajiri huwezi kukuta anahangaika na mambo ya kimalaya malaya. Huwezi kukuta anahangaika na mambo ya kimalaya. Kuna msemaji mmoja aliongea, alisema mwanamke huwezi kumridhisha. Wewe ambao unaweza kumridhisha mwanamke kwa kuzini naye ni vigumu. Mwanamke unaweza, wapo watu ambao ni matajiri wana mali wana fedha, lakini wake zao wanachepuka na viumbe fulani maskini sana. Wako wanaume ambao ni maskini walioa wanawake, mwanamke anakuchepuka na mwanaume mwenye fedha. Kwa hiyo unakuta mwanamke pasipo Mungu, mwanamke pasipo riziko litokanalo na Mungu, litokanalo na ibada, mwanamke fanya chochote, uwe na mali atakusaliti, atakusema kwamba una nguvu za kiume, uko bize na mali, uko bize kutafuta hela. Ukiwa maskini atakwambia kwamba muda wote unashinda kufanya tu zinaa, unanitaka tu mimi mwenyewe, uende kutafuta hela, ndio maana maskini. Kwa hiyo Masanja, mimi nikwambia kwa wanawake hawaliziki kwa jambo lolote. Wewe si una mke? Tafuta sana pesa na wewe unalima lima tu mazao fulani hapo hapo Usangu, lima sana tumipunga utolima, rundika mali nyingi. Utamwona mke wako, kama mke wako hana Mungu, hana riziki kutokana na Mungu. Mimi nakwambia waimba kwaya ambao wanarukaruka viduku kwenye kanisa lako watazini na mke wako. Na uto tumali make na Masanja ni viumbe, ni watu, ni miongoni mwa watu ambao tu hela hela tukatasi tumnato. Tukatasi tumnato. Mimi nataka nikuhakikishie, nikwambie kwamba huyo mke wako pasipokuwa na riziki litokanalo na Mungu, una wanakwaya wanaimba kwaya kanisani kwako, wanaimba wanacheza viduku mle, wamenyoa denge fulani hivi, wamenyoa, wamevaa visuali fulani hivi, vitu vingi, pasipo kuwa na riziki la Mungu, huyo mke wako atakusaliti. Atazini miongoni na waimba kwaya wako humo, atazini miongoni na madikoni, atazini miongoni na mashemasi, atazini miongoni na wazee wa kanisa ulionao humo kanisani. Kwa hiyo mimi nikuase, nikuonye Masanja kwamba hicho mnachokifundisha mnazidi, kwani mwanadamu kuhusiana mambo ya zinaa haya hawezi kufundishika. Uwezi ukamfundisha ukasema utamjenga mwanadamu kwa ajili ya zinaa, huwezi. Mwanadamu alishaharibika toka kitambo juu ya zinaa. Hakuna kitu ambacho unaweza kukaa ukamjenga mwanadamu kwamba eti ukitaka mke wako akupende, akujali, fanya hivi zinaa. Ni upumbavu, ni kujilisha upepo. Ni kujilisha upepo. Kikubwa mtu amjue Mungu, ajue kutenda wema, ajue mwili wake umeumbwa kwa ajili ya nini, ametakiwa utunze kwa sura gani, ajiepushe na nini. Naomba tusome misali hapa. Nimekwenda umbali mrefu sana kuendelea kufanua vitu hivi ambavyo vimenikathirisha sana baada ya kuona viko mtandaoni. Naomba tusome Mithali 9 mstari wa 13 anasema, mstari wa 13 anasema kwamba mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Mstari wa 18 anasema, anaendelea anasema kwamba ukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mji palipoinuka. Mstari wa 15 anasema kwamba apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Apate. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Ukiona mwanamke liko kwenye mitandao au liko kwa jirani yake anaanza kupiga kelele kitu fulani kwamba mimi yangu ana nguvu za kiume, mimi yangu si ana kibamia, si ana nini. Hilo ni mwanamke nilipumbavu. Nilipumbavu, linapiga kelele mahali pa juu liko mitandaoni, linasema mimi nataka mwanaume awe hivi, aga nafanya hivi. Niliongo. Niliongo, nilipumbavu tu, nilikuwa ni mke la mtu, linahangaika kwenye mume wangu hana nguvu za kiume. Wewe nguvu za kiume ulizijua wapi? Ulizijulia wapi? Kama sio malaya tu zinakusumbua. Kama ulikuwa bikra, ndio maana maandiko yanashauri kwamba tuoe wanawake walio mabikra. Ukiwa na mwanamke ambaye ulimewahi kwenda kuzini mahali, limezini na wanaume watatu, wanne, watano, linajua kila staili. Ukija kulioa wewe, hilo moja kwa moja litakusumbua sana. Ndio maana nasema mwanamke aliyozini litakiwa lisiolewe hilo. Unakuwa unachukua mkosi.
Ndio maana nasema kwamba ukiwa single mother unakuwa unachukua mkosi, maana yake lilisha zini zini huko, na kuna pa kuja kutoka kwenye ndoa lilisha zini zini vya kuzini huko. Linapokuja kwako linakuwa na makelele. Ah, mume wangu hafanyi vizuri, hafanyi hivi, hafanyi. Wewe Masanja, nataka nikwambie kwamba mwanamke huwezi kumridhisha kwa jambo lolote. Mke wako huyo asipokuwa na riziki kutokana na Mungu, hutamridhisha kwa chochote. Uwe maskini, mwanamke anatoka nje ya ndoa asipokuwa na riziki la Mungu. Uwe tajiri, mwanamke hutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanamke kinaweza kumfanya akaridhika, akanidhamika, akajua kwamba mimi ni wa mtu huyu. Vijana mmekuja mbio sana. IPM anakuambia kwamba mimi mama yenu namkamia, ni umalaya unakusumbua. Yaani hapo manako unajitangaza kwamba wewe wanawake wengine wanaanza kukutafuta kwa sababu malaya waliojaa mitaani humu, barabarani humu wanatafutaga sana mwanaume ambaye anajisema kwamba anajua kufanya zinaa. Wanatafutaga sana. Naomba usome Mithali 6 mstari wa 32. Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Wewe ambaye unajiita IPM kwamba mkamie mwanamke, unafanya yani, mara nyingi watu ambao tumai kuzini au mtoto tumai kuzini, mara nyingi ukitoka kuzini sio kama unaanza kujipongeza kama umezini, unaanza kujilaumu, kwa sababu tendo la zinaa sio moja ya kitu ambacho kilitakiwa kikufanye ujione mbabe mtaani. Sio moja ya jambo litakiwa ulione, ujione, yani ujione una namna fulani ya kujielewa. Moja ya tendo ambalo litakiwa ni kwanza, ukitoka kuzini na kuchanganya akili. Ndio maana katika nani ni Mithali ni Mhubiri anasema kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua, hakuna jambo lipitalo kunywa na kula, kula na kunywa na kutenda na kujiburudisha katika mema, hakuna linalopita hapo. Zinaa vyote ni utakataka, kitu ambacho kitamfanya mwanadamu atoke na kujisikia raha. Sisi wenyewe tumejenga tuhema hapa, tutakuwekea picha hapo. Tumejenga kahema, kamejengwa mahali fulani hapa, kalivopauliwa, kalivyowekwa ndani, unaona kana kufanya ujisikie burudani katika mwili, ujisikie moyo kuridhika. Kwa sababu gani? Umefanya jambo ambalo linakufanya upate heshima siku nyingi. Lakini mimi sasa azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo ambalo litamletea fedhea katika maisha yake. Wewe pia mnasema kwani wewe unapambana kutafuta namna ya kuwachanganya malaya walioko huku nje, wajue kama unajua kuzini na mke wako ajiandae. Ndio maana mnaangukaga kwenye zinaa sana, kwa sababu wanawake wanawajua kama nyie ni wazuri wa kuzini, na ukishajulikana kwamba ni mzuri wa kuzini utafuatiliwa sana. Utafuatiliwa sana. Hawa wanawake mara masingomaza watakuja kujua, yani ndio maana makanisani mwenu unakuta wanawake wanakuja wamevaa kwa kila staili. Wanavaa kwa kila staili ili tu waweze kukupata. Wanaweza kukuvalia kimini, akakuvalia taiti ziko nje, akakuvalia matega nyonyo, yaani anakuvalia kila staili ambayo ili mradi tu kwa sababu ya hali ulionayo, ufahamu ulionao wa kujua kwamba zinaa ndio inayomheshimisha mtu, kumbe unajipotosha. Mimi inatukataza hapa. Inatukataza mimi inatukataza kwamba huyu Sulemani alikuwa na wanawake wengi, angejipongeza. Lakini moja mwanadamu ambaye ukiangalia kwenye Mhubiri anajuta na kujilaumu kwamba hakuna jipya chini ya jua, hata uzini na wanawake dunia nzima, bado ni wewe, ni yule yule, ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Lakini kuna jana mke liko mitaani, liko kwenye barabara, liko mitandaoni, linapiga kelele kwamba mume wangu ana nguvu za kiume sana kibamia. Nilipumbavu. Nilipumbavu kwanza, ilikuwa lizizi sana hilo. Eza limetoa mimba nyingi sana hilo. Kwa hiyo vijana wa kina Masanja na IPM, kama neno la Mungu limewashinda wanadamu, kaeni tu chini mjifunze kwa waliofanikiwa. Kama mnaona neno la Mungu limewashinda, kaeni chini mjifunze kwa waliofanikiwa. Msiingie kwenye hatia fulani ambayo Mungu atakuja kuwahukumu kwa sababu ya namna zenu za uzungumzaji. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba kila neno la mtu litatolewa hesabu. Kila mafundisho, kila unalolitamka umeliruhisha, umeliweka kwenye mitandao kwamba kila mtu alione kwamba nguvu za kiume ni kuwa na hela.
Vijana mpaka anaingia kwenye namba fulani ya kuiba, anaenda kujizini, yani anaona heshima kwenye hela. Kumbe heshima ni kufanya vizuri, heshima ni kumtendea mwingine lile ambalo unapenda kutendewa. Hiyo ndio heshima. Heshima sio takataka wala kuzini. Unaweza ukazini na mwanamke ukashindwa na zini toka asubuhi mpaka jioni, bado mwanamke akatoka nje ya ndoa akakusaliti. Kwa hiyo ni waase vijana kwamba kama mmeshindwa kuhubiri, acheni hiki kinachoitwa semina za ndoa hizi. Ndoa hazifundishwi. Ndoa hauwezi ukamfundisha mtu jinsi ya kuzini. Mwanadamu alishaharibika kabla ya misingi ya dunia kuumbwa, alishaharibika. Anaijua zinaa kuliko kitu chochote kile. Lakini kitabu kinasema kwamba wote ni watamanifu, wote toka mtoto mpaka mkubwa ni watamanifu. Kwa wanadamu huna cha kumwambia mwanadamu wote asipokuwa na Mungu, mwanadamu yoyote ni takataka, ni mbwa. Kwa hiyo nyie ndio mnaowafundishaga ndege kuzini, mnafundishaga bata jinsi ya kupandana, mnafundishaga ng'ombe. Yaani kuna vitu vingine unakuta mtu anafundisha vitu vya kipumbavu vya kupuzi. Mnaendaga misituni, mbuga za wanyama kule kuwafundisha wanyama jinsi ya kumpanda jike. Fundisha neno la Mungu. Mkishinda kuyazungumza maandiko yaliyomo humu na hapo sio uyafundishe tu. Haya maandiko uyasome, ukisha yasoma uyaishi, ukisha yaishi basi yatakavyokuwa yametokeza matokeo katika mwili wako, katika ufahamu wako, utoke kwenda kwa kuambia watu kwa namna gani ulivyokuwa umeishi na umepata faida gani katika maandiko haya.